There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
My good people. Unajua mimi huwa sipendi kujiingiza kwa mambo ya watu sana. Sipendi. Lakini kuna mahali inalazimisha tuzungumzie jambo fulani. Unajua ukiona watu wengi wameitisha, unawapea. Watu wengi wame reach out, wengine wanaandika kwa comment wakiniambia pigia Senior Dave simu, mwambie Charles ni mwongo. Charles amekula njama na mwanamke fulani mwenye ako kwa Peter 254. Anatafuta njia ya kufika kwa DCI Fred ampatie soda na smoky ambazo zimetengenezwa na nyama na damu za binadamu. I want to address that. Manake nimeona watu wengi sana wameniandikia, watu wamenikoroga, watu wananiambia, watu wananiambia, mpaka imebidi nizungumzie jambo hili. Si ati sikuwa nimeliona, nilikuwa nimeliona kitambo, but sikutaka kuzungumza kuhusiana na hili jambo kwa sababu senye naenda kukupatia, na ninaomba ukae unisikilize vizuri, manake there is something which is hidden here. And my people, kabla hatujaanza kuchanganua hili suala, naomba uweze kulike hii video, manake tunataka hii video ifike mahali mpaka hawa watu ambao wanaojifanya, hawa watu ambao wanataka kuharibia Senior Dave wapatikane. That is what I want. Manake mimi vile ninaangalia, kwanza nimefanya analysis kwa Peter 254 kwa muda mrefu. Nimetulia tu, sitaki kuzungumza kuhusiana na Peter 254. Lakini hii imenibidi, imenilazimisha kwa sababu watu wanaendelea kupita huko nje wakisema DCI Fred, DCI Fred, DCI Fred, mara apewe soda na smoky, ili hali DCI Fred yuko katika shida. DCI Fred anaendelea kupitia hali ngumu. Halafu sasa watu wengine wako huko nje making fun of DCI Fred. Unajua, unaweza ukakaa hapo ukajiuliza why Amanya nimenyamaza kimya, simzungumzii DCI Fred hata kidogo. I know why. I myself feel the pain that DCI Fred is passing through. DCI Fred anaumia mahali yuko katika ile hali, alafu upate watu wengine ndio sasa wanatumia hilo jina la DCI Fred kugain kile chenye wanakitaka. We unaona hiyo ni vizuri? We unaona hilo jambo linakuingia kwa akili? Kwani let me ask you, yule mwanamke vile umemuona yule anaweza akawa hata type ya DCI Fred? Yule mwanaume venye amefungasa hivi, we unaona anaweza akawa? Swali. Kuna vitu zingine ni za kufikiria tu, si vitu za kupupuchika kuongea tu kwa sababu mtu ako na freedom ya kuzungumza. Mambo mengine ni ya kufikiria, mtu anafikiria kwa undani kabla hajafanya jambo kama hilo. Na hata kama ilikuwa inalazimisha ni lazima afanye ama azungumze, si wakati kama huu ambao DCI Fred anaumia. Not a time like this. Peter 254, that is wrong. My friend, that is wrong. Hata kama you are looking for views, for subscribers, but don't use the name of DCI Fred. Why DCI Fred is suffering mahali yako.
My people, mimi nawaambia ukweli and I'm telling you the truth of the matter. Hilo jambo ambalo mnakaa kuniambia Amanya, zungumzia hili mambo la hii mambo ya Peter 254, what is not happening there? Labda Charles ametumwa alete tena, akuje tena kufanya furugu hapa, maana imesemekana eti Charles ndiye alipeana zile smoky pamoja na soda. Huo ni uongo. I'm telling you, huo ni uongo. Na kama kweli ni Charles, wacha watoe an evidence ambayo inaonyesha huyu Charles mwenye amekuja kwa Dave, yeye ndiye alipeana zile smoky. Na kama Peter 254 amesema hiyo simu ataipeleka polisi, wacha apeleke polisi, wacha aipeleke polisi na iitwe, hata Charles yaitwe aconfirm hiyo namba ni yake, yeye ndiye alituma huyo mwanamke. Na kama kweli, unajua sometimes my people, kuna vitu zingine zinakaa so simple but people wana si exaggerate mpaka vitu zinakaa mbaya. Manake if nataka ujiulize tu swali rahisi, Charles yuko hapa kwa Senior Dave na anaweza akazungumza na Senior Dave mpaka akapata an access ya kumwona DCI Fred. Kama alikuwa anataka hizo soda na hizo smoky sivike kwa DCI Fred, hangekuja yeye mwenyewe vile amekuja hivi asungumze na Senior Dave, amkubali, amuinclude, ndiye apeleke hizo soda mahali alikuwa anataka kuzipeleka na sivike. Mbona asipeane siende kupitia through the channel ya huyo mwanamke? Don't you see how you people you are being lied to? That is a daylight lie. Huo ni uongo wa mchana kabisa. That is a lie. Hakuna ukweli yenye iko hapo. And I'm telling you, there is no truth ambacho kiko hapo kwa hiyo video ya Peter 254. Na kama iko ukweli, apatiana ni evidence ya kuonyesha it's the reality. That is how it was. It was a plan ya Charles. Unless aseme there is a different Charles, not the same Charles mwenye ako hapa sasa. Labda aseme hivyo, there is another Charles somewhere mwenye anafanya hiyo mambo pamoja na Bravo. Mimi wa sometimes nashangaa. But anyway, kama hiyo ndio the only way ambayo watu waliamua wakaona, kwa sababu ya shida ile ambayo imempata DCI Fred, wacha sasa tutumie hiyo shida tutengeneze content, tuseme labda hii dawa ilikuwa inaenda kumtibu, smoky zilikuwa zinaenda kumtibu, ama sijui what and what, tupate ma views tukitumia jina ya DCI Fred. To me that is nonsense. That is why nimenyamaza tu tangu siku yenye DCI Fred amepatwa na hiyo shida. Sijazungumza kuhusu DCI Fred. And I know why I'm not talking about DCI Fred. You cannot just make fun of somebody who is being suffering somewhere. Mtu ukimwangalia hivi, you need to have mercy. Unafaa kumuonea huruma. Lakini sasa unapata mtu mwingine, that is the time amechukulia hilo jina la DCI Fred, ama hata anaweza akakuja akaanza kusema mimi nimepata dawa za kumtibu DCI Fred, ili watu wakimbie kuja kwako wakuja kuona dawa. Sometimes people need to behave. Mimi sijakasirikia mtu na sikutaka kukasirikia mtu, lakini kwa sababu naambiwa pigia DCI Dave umwambie afukuze Charles. Charles ako na njama na mwanamke fulani mwenye ako kwa Peter 254. Mliona wakiwa na hiyo njama pamoja.
Hata jana pia Senior Dave amesema Peter 254, acha hizo vitu. Mwenzetu hapa anaumia na kile mtu anaona vile DCI Fred anaumia. We cannot take DCI Fred's name tuanze sasa kuongea DCI Fred, DCI Fred kila mahali, DCI Fred, DCI Fred. Sijui anatakwa, anamtaka. Hata mtu mwenyewe mwenye amekuja hapa eti mwanamke anataka DCI Fred, unaangalia hivi unasema wah. Anyway, dunia iko na mambo.